Serikali hii au nchi ya Tanzania imekuwa ikipita katika evolution nyingi sana kwenye usafirishaji wa mizigo au udhibiti. Upande huu wa port and shipping au upande huu wa tasnia hii ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya meli, kuna jambo ambalo huyu rais alilifanya kubwa sana ambalo tulikuwa tulilalamika sana muda mrefu. Nimeona leo niweze kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu kwa kitu kizuri ambacho amekifanya kupitia serikali yake. SUMATRA ni taasisi ya serikali ambayo ilikuwa ikidhibiti makampuni haya binafsi ya uwakala wa meli. Sasa ile SUMATRA mle ndani ilichanganya, ikawa ina usafiri wa maji na usafiri wa nchi kavu. Maana yake inadhibiti vyote, maji na nchi kavu. Kwa hiyo tukawa tumetoa ushauri wa kitaalamu kwamba sasa ifike wakati hii SUMATRA igawanyike, yani udhibiti wa maji ukae peke yake na udhibiti wa nchi kavu ukae peke yake. Serikali kwa sababu ni sikivu ilifanya vizuri kabisa, ikatenga, ikaondoa kile kitengo cha usafiri wa ardhi au usafiri wa nchi kavu na kuandaa taasisi nyingine inaitwa LATRA. Kukawa na vikao vya wadau, Clearing and Forwarding Agency, Shipping Agency, vyama mbalimbali kama TAFA au TASAA na makampuni mbalimbali ya serikali ya binafsi, wakawa wanaomba serikali ibadilishe, irekebishe sheria ili mashirika ya meli ya uwakala yaendelee kufanya kazi yenyewe na serikali ibaki kudhibiti na kukusanya kodi. Mlolongo ule ulikwenda mbali. Ilifika mwaka 2022, rais pamoja na vyombo vyake vya chini, sheria ile ya TASAC ikarekebishwa kwamba sasa TASAC atabaki kuwa mdhibiti na zile meli zinarudi tena kwa makampuni ya binafsi, na TASAC itaendelea kuwadhibiti wale wenye makampuni kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kutokana na sheria na taratibu za nchi ya Tanzania.